Tokea wapi?
Nimetokea Nyakato Mshikamano.
Ulikuwa na changamoto gani ambayo imekuleta kuonana na mtumishi wa Mungu siku ya leo?
Sio changamoto bali ni matatizo niliyokuwa nayo, na sio ya leo, tokea nikiwa darasa la pili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kifua huwa kinabana. Alafu nasikia yani kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya mno, hata nimekuja hapa kutembea ilikuwa ni shida, lakini namshukuru Mungu, baada ya mtumishi kunigusa najisikia nimepona.
Ndiyo. Ndiyo. Unajisikia umepona.
Amina.
Hiyo kifua kimepona kabisa.
Kifua sikisikii kwa sababu pote nilikuwa nimepigwa, nilikuwa najisikia vibaya mno, kina kifua kiko kinajaa mara kwa mara.
Nilikuwa najisikia vibaya sana. Mara kwa mara.
Ndio.
Lakini mtumishi wa Mungu alipokuwekea mkono sasa hivi unajisikia vizuri.
Najisikia vizuri, ndio nimepona.
Na unaweza kutuambia Yesu amekuponya kwa dakika ngapi? Maana unasema hiyo hali imekusumbua kutoka ukiwa darasa la saba, kwa darasa la pili.
La pili,
Kwa hiyo unaweza kutuambia Yesu amekuponya kwa dakika ngapi ndani ya muda mrefu kama huo?
Chache mno, kwa sababu nilizunguka kwa waganga na waganga na wamekula hela zangu nyingi mno.
Walikuwa wanasemaje wakati unaenda kwa waganga, walikuwa wanakuambiaje?
Nilikuwa nikifika, wengine wananiambia uganga, kwamba kwetu kuna uganga, wengine wanashindwa kusema, wananyamaza tu. Nimefika mpaka Dar es Salaam, lakini sikupata tiba yoyote, bali ni hela tu nilikuwa napoteza.
Ni hela tu ulikuwa unapoteza.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi Yesu amekuponya Kwa hiyo unawaambia nini watu wa nyumbani kwako?
sana. Nawaambia yani wananchi wote wachane na mambo ya waganga wanawapoteza, bali waje Tumaini, waonane na Nabii Theophil apate kuwafungulia shida zao na kuwasaidia.
Ndio. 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 Na chapia Yesu makofi kwa ajili ya Yesu. Hongera sana mama, Yesu amekugusa.